Jina langu naitwa Mohamed Makame Mohamed maarufu Bigi Tahfifu. Leo ni siku moja ya masikitiko, lakini ndio faradhi. Tulipata taarifa ya msiba wa wanachama wa jumuiya ya Bodaboda mkoa wa Kaskazini Pemba kwamba alifariki ghafla. Alipata maradhi kidogo kwa muda fulani hivi, lakini tukapata taarifa amefariki. Lakini pia alikuwa ni mteja wetu hapo nyuma katika ofisi yetu ya Tahfifu. Kwa hiyo tukaona sio vizuri kukaa bila kushiriki kwenye msiba huu, na kwa sababu ni wateja wetu, lakini pia ni sisi kama ni walezi wa jumuiya hiyo tunafanya nao biashara kwa muda mrefu. Kwa tukaona tuje tushirikiane nao kwa ajili ya kuwafariji wanafamilia. Alhamdulillah tuwalizika salama na leo tulikamilisha tahtimu na imemaliza. Kwa hiyo hatuna budi kama kuwatakia pole wanafamilia, na Mwenyezi Mungu tunamuomba awatie subra, awape nguvu katika kipindi hichi kigumu. Marehemu alikuwa ni mtu mmoja mhodari ambaye alikuwa naye ana bidii na alikuwa na malengo, na ndio maana alikuja katika jumuiya kwa ajili ya kujiwezesha au kuwezesha kupata pikipiki. Kwa hiyo amepata pikipiki, lakini haikuwa riski. Maana naweza kusema kwamba hata hakuwahi kuiendesha. Hakuwahi kuiendesha na akapata msiba, akafariki. Kwa hiyo ni kipindi kigumu kwa wanafamilia, lakini na kwetu pia, kwa sababu tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni mteja mzuri na alikuwa na malengo ambayo tulikuwa tunayaona malengo yake. Kwa hiyo tuwe pole wanafamilia, lakini na sisi hatukuwa nyuma, ndo tukabidi tuje kwa ajili ya kuwapa mkono wa pole. Mikopo hii inatokana na serikali chini ya Wizara ya Uwezeshaji, lakini pia sio wizara tu, walishirikiana na benki ya CRDB. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama supplier ambao tulikuwa tunachukua majina kutoka benki kwa wale ambao wote wameshafanikiwa kupatiwa pikipiki. Kwa hiyo kutokana na huu msiba, nategemea zaidi baada ya taarifa ambazo zitafika katika vyombo vya sheria, kwa mfano kama wizara pamoja na benki, wanaweza kuangalia kitu gani cha kukifanya zaidi kwa ajili ya kukiacha kile chombo kikiendelea kufanya kazi na kikafanywa marejesho kwa kutumia akaunti ya ule ule marehemu, ama wao kwa upande wa benki na wizara watakuwa wanayo sababu ya kufanya mpaka, lakini tunategemea kwamba chombo kitakuwa kipo katika familia hii hii, kwamba wataweza kuchukua ahadi kwamba wataweza kukitunza na kuhakikisha wanafanya marejesho kwa wakati. Na ikibidi kwamba watahisi kwamba haitowezekana kuwa nacho, basi wakitoa taarifa, basi kuna taratibu zitachukuliwa na sisi tupo tayari kusikiliza hayo, kwa sababu ndio jambo limeshatokea kwa upande wetu kama Tahfifu.